Odile Kamabu aliye na umri wa miaka 20 ni mjasiriamali aliyeanzisha mpango huu wa kutengeneza mifuko kutumia karatasi kama njia ya kubuni nafasi ya ajira kwa vijana na pia kutunza mazingira katika jiji hili la Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye pamoja na vijana wenzake katika chumba hiki kilichojengwa na mashirika ya kiutu kwa ajili ya vijana wajasiriamali hufanya kazi hii bila msaada wowote kutoka katika serikali. Odile Kamabu amesema licha ya kazi hiyo kutazamwa na baadhi ya watu wa mashariki mwa Kongo kuwa ya wanyonge, juhudi zake zimemwongezea kipato.
Ni kazi ya bien, ni kazi ya mkono. Et puis pour nous les filles inatufacilite sana, tunatumika nayo mzuri sana, na ulia kubakia kunyumba tunapiganisha kuangalia gisi maisha itaendelea mbele.
Maduka ya kuuza dawa yameonekana kuchukua mstari wa mbele kutumia aina ya mifuko yake. Wengi wanapongeza kazi ya vijana hawa wajasiriamali, kama anavyoeleza hapa Katungu Matumo anayetumia aina hii ya mifuko ya makaratasi.
Makaratasi ya kuweka ndani dawa nimefaa karibu deza na niko nazitumikisha. Matumizi yake ni ya mzuri sana, na uzuri wake wakati unapoweza ilunguza inalungula facilement, na kwa environment yetu tuko naona gisi inatusaidia sana juu inalinda mazingira kwenye mtu anaweza panda kitu kama hata ulivitupa vinapashwa lungula facilement, hata uitupe kuyalala inaoza mbio.
Odile Kamabu huwahimiza vijana kutumia aina ya mifuko anayotengeneza kwa ajili ya kutunza mazingira. Kando na mifuko yake, anadai uhamasishaji wake pia unaisaidia serikali katika kampeni ya kupambana na uchafuzi wa mazingira.
Serikali iangalie sana gisi ya kutusaidia ile maemballage masachet itoke mu communauté pour que nasi tuangalie gisi tutajiretrouver, et puis itasaidia propriété na kuwa mu communauté yetu.
Licha ya uhaba wa vifaa maalum vya kufanyia kazi, mradi huu aliyouanzisha Odile Kamabu ni ishara kwamba wanawake wamechukua pia hatua ya kutunza mazingira kupitia ujasiriamali. Serikali ya Kongo ilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Hata hivyo, hatua hiyo haijakuwa na mafanikio makubwa kutokomeza swala la uwepo wa mifuko ya plastiki inayozidi kuchafua mazingira.